Godha tena na nikugodha. Na ni lazima tugodhe kugodha. Nasikia Zakayo ulikuwa unauliza njia ya kwenda kwenyu ni gani? Njia ya kwenda kwenyu tutakuonesha ni rahisi sana. Na utapitia Momba nini? Nakuru Road, hiyo ndio njia ya kwenda kwenyu. Ndio ufike kwenyu na huko huko kwenye hatutaki hata kujua ni kichaka ya wapi. Jua umetusumbua sana we Zakayo. No, umesumbua hii Kenya sana. Na ni high time ujue tunakugodha ukizeganga. Hii mambo ya kuharibu mpaka biashara za watu zinaharibiwa, business za watu zinaharibiwa na high goons wenye wamelipwa na hizi hao watu wako makaragosi wenye wako nyuma yako. Hizi mambo ya kupatia watu mamukuchu, watu wanapatiwa mukuchu waende waharibu mabiashara. Imeamua kurudi kuwa last time yenye ilikuwa mwezi wa 6 ya 2024. Hivyo ndio kulikuwa 25. Ilikuwa hivyo the same way venye biashara za watu ziliharibiwa. Na mimi nasema Kimani Ichung'wah, you are the one, wewe ndio unalipanga watu. Wewe ndio unaendeleanga kulipa magunsi. Na hatutaogopa kuongea venye magunsi wanalipwa. Na tunakuambia wewe ndio utakuwa wa kwanza kugodhwa. Uko na bahati kwako kuchomangu. Kwako kujai waka nare kirerembe. Kutawaka sasa. Na utakuwa ukizega. Sisi tutakuvaa. Sisi kama Gen Z tutakuvaa mkiona huyu Sakaja. Juu nyinyi ndio mnalipa magunsi wakuje waharibu mpaka the capital city of Nairobi. Penye biashara inawekwa. Kimani Ichung'wah, Jario ni mtu wako wa Ngema community mwenye unaenda kuharibu biashara yake. Na bado unaamka kwa nini kwa bunge unaongea ati venye mama analia. Na wewe ndio ulimharibia biashara. Kama si wewe ni nani mwingine? Kimani Ichung'wah with Sakaja. Tunajua nyinyi ndio mnalipa magunsi mukuchu na kuendelea kuwalipa mukuchu. Tunawaambia tamu wanu nyinyi watu wa tamu moja. Munaenda tamu moja. Kimani Ichung'wah, usijigambe ulienda Mbwegze. Hiyo Mbwegze imeisha. Hiyo Mbwegze imeisha. Ni wakati wako ujue uzege, uchukue chopa uende Sugoi. Uende Sugoi, uende usaidie nani kulima Zakayo. Mwende mkalime na yeye. Juu mambo ya kwenda kuharibu business za watu zimetuchokesha. Na huyu mtu anajifanya ati anaita business community, anaita watu wa biashara, biashara ndogo ndogo. Biashara gani ndogo ndogo? Na hizo mboka ndio tulikuwa tuna nazo. Hizo mboka ndio zilikuwa zinatusaidia tuna nazo. Hizo mboka ndio zilikuwa zinatusaidia tuna nazo.
Oya, time ilikuwa
Hizo mboka ndio zilikuwa zinatusaidia tuna nazo. Hakuna kitu yoyote yenye tunaweza sema tukiendelea kuwa hapo. Sisi tunakuambia Zakayo, ni wakati uzege. Sisi tunataka watu wenye wanatujali, watu wenye wanajua life yenye tunapitia. Na Zakayo, achana tukuambie, one term, one term as a president. Na tukunauo, na tutaendelea kukunakuo. Venye biashara za watu zimeharibiwa town, na ni juu yako magunzi kulipwa. Tunakuambia utazega. Na naitwa Kagiko na sikunaku. Godha tena.
Wagunutu, si wang'utu.